Ndondo Cup. Mwambie basi, au umekaa na jini. Mwambie jirani yako hii hapa na hii hapa ni Ndondo Cup. Speak out, unadaiwa kodi, mwambie hii hapa na hii hapa ni Ndondo Cup. Haya, jiambie mwenyewe, jikumbuke, hii hapa, hii hapa ni Ndondo Cup. Talk to yourself. Talk to yourself, talk to yourself. Jiambie ingie kichwani. Umejieleza, umejielewa. Unajua unaweza ukamueleza, lakini kuna muda ukijielezea vitu wewe mwenyewe unasema ninaongea nini? Hii hapa ni Ndondo Cup. Unajua mimi binafsi ni Mchaga. Nimezaliwa, nimekuzwa Kilimanjaro. Nimeangalia Premier League za Tanzania, nimeangalia Ndondo Cup. Amesema hapa James, kiukweli sijawahi kuona mchezaji maarufu wa Tanzania ambaye ni Mchaga. Umeona wapi? Unakia sasa anakwenda Shirima. Shirima anaangalia kwa kushoto, Moshiro na mpira na tari katika kwa Mrema, Mrema inamkosa ile. Hawapo. Hadi Wachaga wameona kama sio mchongo. Na ngoja tu niwaibie siri, kitu ambacho hamfahamu kwa research zangu. Kipindi wa mishonari wanaingia Tanzania, walivyofika Moshi wakapeleka idea ya mpira wa miguu. Walivyofika pale, ilikuwa ni Father Livingstone yule kama sikosei. Amefika pale yuko na Father Tarimo, anaambia Father Tarimo, lazima tuanzishe mpira wa miguu. Akasema itisha kikao. Wakaja pale wanakijiji sasa kufikiria namna ya kupitisha hiyo ajenda. Kawa kuna wachangiaji baadhi. Kaelezea mpira wa miguu na Hongera. Ngimara. Hongera. Mara. Wa. Kuna unaweza ukafa hapa. Hii ni ajira na watu wanategemea chochote nyumbani. Nimekuja kuungua hapa. Wanasema someni. Haya, nikaona elimu ni upumbavu. Haya, niko hapa nateseka. Mnaniangalia kama madenge. Lakini madam naonekana Clouds, kuna kitu inaonekana cha maana. Lakini anaongea vile ujinga, lakini kwa Clouds anaongea. Kwa hiyo ilivyofika Moshi pale, walikuwa kuna kikao sasa cha wazee wa kijiji. Wanajaribu kuzungumza pale sasa ili mada ya mpira wa miguu upite kama fursa kwa vijana wa Kilimanjaro. Akasimama Shayo pale kuchangia mada. Tumsifu Yesu Kristo. Fanyeni kama mpo kwenye kikao sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Mimi naitwa Shayo. Binafsi mimi ni dokta wa mifugo, professional yangu. Nimejikita kwenye masuala ya kijamii. Nimemsikiliza sana Father Living amezungumza kwa kuleta football hapa mtaani kwetu. Lakini mimi najaribu kuza na mchallenge, nataka ni mchallenge. Mimi sijui mambo ya mpira sana, lakini nataka mchallenge. Hapa kwenye mpira unaoleta, unapataje hela? Swali la kwanza. Swali la pili, kama sijamsikiliza Father Livingstone ameeleza hapa kwamba huu mpira wa miguu wanacheza watu 22. Huu upande huu wanacheza 11 na upande huu wanacheza 11. Hao ni watu wengi sana kwenye kazi. Wewe ukaanza kufungua kampuni unaweka watu wengi hivyo, unawaamini vipi kwa mara moja waingie wapate faida? Kama ni biashara hapa tutakwama. Kwa nini kama ni biashara usiingize hata wachezaji wanne kwanza? Kwanza kama mtaji, huwezi kumaliza mtaji wa wachezaji wote. Waingie wanne kwanza uone biashara inavyoenda, alafu uingize wa sita, wa saba, wafike 11. Huwezi kuingiza wachezaji wote. Lakini maoni yangu ya tatu, umesema mpira lazima utakuwa na refa. Kuna haja gani refa aende kusumbua wachezaji? Refa anatakiwa akae nje. Anaangalia tu inavyoenda, akiona wanagombana tu anaingia, anawaamua, anatoka. Refa sio mchezaji, hii tutakosea. Lakini nimesikia hapo umesema kwamba eti kutakuwa kuna kurusha shilingi, kwamba eti kuona kwamba nani aanze. Kwani mnashindwa kuelewana? Mnarusha shilingi, mnachezea hela. Mnachezea hela, mnaenda kurusha shilingi kwenye majani, mnachezea hela, mnachezea kichwa na miguu, mnachezea hela.
Tunashindwa kuwa watu wazima na akili kujua nani aanze. Kama ni Kibosho FC anaanza, kama ni Rombo anaanza, tujue. Ule mtanange ukaenda ukapitisha kusema basi tuanze na mpira, wakalazimisha pale mpira ukaanza. Mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya Kibosho FC na Rombo FC. Mtangazaji anaanza. Sasa anashika mpira sasa pale ni Shayo. Shayo anaangalia kushoto pale kule Shirima anachukua jezi nambari 4 mkononi mgongoni. Anaangalia upande wa kushoto na kulia, anatuliza kifua, anaenda mbele kidogo, anaangalia mbele kule kabisa, anatuliza Kishirima. Shirima beki forward pale. Anaangalia kushoto na kulia, anarudisha. Anaangalia mpinani, anaangalia mbele kabisa, anapiga mpira mrefu kabisa kule, anakuja ni Mushiro, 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 jezi nambari 9, Mushiro hayupo uwanjani. Mushiro yuko wapi? Mushiro yuko wapi? Hii ni sintofahamu. Kindumbwendumbwe. Mushiro yuko wapi? Anakuja pale mtoto Mushiro ameniambia ameenda dukani alipata mteja wa sukari. Amesema niendeleeni tu atakuja baadaye. Refa kwa vile naye ni Mchaga anasema konsani nzuri, tunajali hela, fair play. Mpira unaendelea. Mtangazaji anasema sasa Kibosho FC hawajapata kitu, Rombo FC hawajapata kitu. Ingawa Kibosho FC wanacheza pungufu, hakuna aliyepewa kadi nyekundu wala aliyetolewa, ila tu ni Mushiro alienda dukani. Yaani ni mpira mpaka upite ni moshi. Oh, yani mbaya, wana inaletaje manufaa? Sio tu hivyo, wameenda mpaka hata kwenye muziki. Unajua muziki ya zamani Wachaga ilikuwa muziki inaanza taratibu, inaanza hivi taratibu mpaka muziki uje ukolee, biti changanye, aje msanii aanze kuimba. Very professional. DJ unaweza ukawapa. Muziki ni taratibu. Taratibu, nasikia? Zamani huo ni muziki unaanza. Naweka vikuku kwanza, mabata.
Nyamazeni watu wote.
Wanasema nyamazeni, wa nyamaze. Unaona hiyo? Unaona namna hiyo?
Mabibi na mabwana, kwa mara yetu ya kwanza, Kindi wa Afrika wanawaimbia zangu amkuwa jamaa
Mabibi na mabwana, kwa mara yetu ya nyimbo bado. Unaona? Wanawaimbia.
Jambo wote.
Jambo nani?
Juma amkuwa jamaa.
Wote. Subiri. Hapo bado nyimbo haijaanza. Ni utambulisho tu, lakini sasa hivi sijui nini kimewakuta vijana, nyimbo inaanza unaweza kukafa na pressure. Unasikia tu kule, unasikia nyimbo kanyimbo kwa. Kwa sababu yani unaweza ukafa na pressure. Asanteni jamani.